Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kawaida kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Mwenyezi Mungu atuondolee hili janga liloingia. Ya Rabbi, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumlilieni asa akitusikia kilio chetu akaturahamu sisi akawarahamu na wale wengine. Katika hadithi iliyopokewa na Anas kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi yenyewe ameipokea Imam Suyuti, asema idha arada Allahu biqaumin aha, Mwenyezi Mungu akiwataka kuwaletea watu janga, nadhara ila ahli almasajid, huangalia je, watu wa msikitini wafanye ibada itakiwavyo, farafaa bihimul aha, kwa sababu ya wale watu wa msikitini Mwenyezi Mungu huwaondolea matatizo. Yani kwa ile watu kuwawalilia msikitini, basi huwa ni sababu ya kuondolewa balaa. Leo ikiwa na misikitini hakuna tena wenye kulia, hakuna tena wenye kumlingania, hakuna tena wenye kunyenyekea, tutarehemewa na nani? Kwa hiyo tumnyenyekee Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye apenda kunyenyekewa. Kwa ya Rabbi la tuhlikna bima fa'ala sufahau minna, usituangamize kwa makosa walioyafanya wale ambao kwamba hawakutambui ya Rabbi. Ingawa na sisi ni waja tuna mapungufu yetu, lakini twajua hakika kwamba wewe ndiye Mola wetu na hakuna anayestahiki kuregelewa kwa jambo lolote ila ni wewe ya Allah. Kwa hiyo twakuomba ya Rabbi, tuondoshee balaa kama hili, tuhifadhi sisi, uhifadhi na vizazi vyetu ya Rabbi, wala usiwe mtihani kama hunu ya Rabbi wa kutukimbiza tukakimbia kuondoka katika taa yako, bali iwe wenye kukimbilia wewe Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui yetu leo tuanza kuzungumzia masala ya janaiza. Tumemaliza swala za jamaa, ilikuwa tuingie swala zaidi, swala za kuomba mvua, lakini tutazungumzia baada ya Ramadhani. Hivi sasa twaona hichi kipindi kilobakia tuzungumzie masala ya janaiza. Janaiza ni kilima cha Kiarabu kitokamana nacho na janaza au jinaza. Hutumika kwa lugha zote mbili, jinaza na janaza. Yani ni kwa maana swala maalumu au masala maalumu yanayofungamana na maiti, ndo salatul janaza. Na salatul janaza ni fardhu kifaya. Tukizungumza fardhu kifaya, maana yake ni faradhi ambayo kwamba haiangaliwi ni nani ambayo ameifanya maadamu astahiki kufanya. Taarifa mzuri aliyoielezea fardhu kifaya ni mwenye kitabu cha Zubad, asema kullu muhimmin qasadu tahassula min ghairi an ya'tabiru man fa'ala, ni kila jambo ambalo ni muhimu katika sharia, muhimu lipatikane bila ya kuangalia ni nani alolifanya. Hatuangalii ni tajiri, maskini, ana nguvu, dhaifu, muhimu ni mtu anayestahiki. Mathalan swala ya janaiza, lao mtu mmoja akamswalia ule maiti na alomswalia ni Muislamu, khalas, faradhi, sisi sote Waislamu tutakuwa hatuna madhambi, lakini thawabu atakayekupata ni yeye, yeye atatuondoshea sisi madhambi. Hii ndio yaitwa fardhu kifaya. Kama baadhi ya elimu ni lazima kwetu sisi ni fardhu kifaya kupatikane madaktari, ni fardhu kifaya hata kupatikana daktari mmoja tosha, wa kizazi, wa kujua mambo ya presheni, wa kujua mambo ya akili, wa kujua mambo ya viungo. Hii ni fardhu kifaya. Lakini kuna na fardhu aini.
Ni elimu ya kujua namna ya kufanya ibada. Hii hakuna ati shekhe kiwajua kuswalisha, si muhimu mimi kujua kuswali. La, wewe muhimu kujua kuswali. Wewe ni muhimu kujua namna ya kufunga. Wewe ni muhimu, ni lazima ujue namna ya kuoga janaba. Ni lazima ujue namna ya kutayamamu. Ni lazima ujue namna ya kufanya istinjai, kutamba ukikidhi haja. Wataka kwenda hija, ni lazima ujue, sema mashekhe wako. Lazima ukikosea sema shekhe alikuwa sijui, makosa ni kwako. Kwa hiyo kuna fardhu aini na fardhu kifaya. Fardhu kifaya yatosheleza watu wengine. Na hii swala ya janaiza imetegemezewa lile janaiza kuonesha wewe ambaye kwamba uswali wao. Asli hatuiswalii tusi, asli twamswalia aliyomo ndani ya tusi. Lakini kwa kuwa mwanadamu akishakuitiwa kwenye tusi au kabla hajatiwa kwenye tusi, hakumbukwi tena, hazungumzwi tena, haielezewi tena. Kwa mfano, utakuta mara nyingi leo mi Mungu akinikhtari hakuna tena Izudini. Itakuwa maiti iko wapi? Baadaye haiulizi tena maiti iko wapi, tusi itapelekwa wapi? Sisi huita tusi, wengine huita janeza. Tusi Kiarabu ni nash, ile ya kubebea maiti yaitwa nash. Na kuna masala muhimu hapa nataka niyafahamishe. Saudia, Maka na Madina ndio sana twendako sisi. Wengine wameishi miji ambao si Maka na Madina. Wao mpaka leo watumia zile machera. Machera ni zile zilioko wazi za kutukulia. Sisi huku tumezoea hutukulia nani? Mgonjwa. Sawa? Zile ndo zilikuwa zikitumika sana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, machera. Na ndio hata ukaona sababu ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam janaiza ikiwa ya mwanamke alikioswalia wanawake namna mbili. Kuna mwanamke Mtume humsimamia kifuani, kuna mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam humsimamia kiunoni. Na sababu hutegemea hali ya ule mwanamke. Kwa kuwa sisi wanadamu baadhi yetu wasabasi, hata mtu amekufa baadhi wataka kumuiwa ana kifua kikubwa au na kiuno kikubwa, he maiti pia. Hii ni hali tunayo sisi wanadamu baadhi yetu. Samahani, baadhi yetu. Sikwambia nimekwambia wewe, baadhi yetu. Humo shukuru Mungu, umo jitoe. Hata maiti itakumuiwa pia, fulani alikuwa na kifua, alikuwa na kiuno, la haula wala quwwata illa billah. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisimama sehemu ambao kwamba walioko nyuma yake wasipate kuona, huyu ahitajika kusimamiwa kiunoni, akimsimamia kiunoni. Huyu ahitajia kumsimamia kifuani, akimsimamia kifuani. Huyu ni mwanamke. Sababu lile janaiza lenyewe lilikuwa halimstiri, ni ile machera. Lakini mwanamume akimsimamia kitwani, alikisimama upande gani? Kitwa kilikuwa kiko huku au kilikuwa huku? Hakuna hadithi. Hakuna hadithi inaozungumzia kwamba kitwa chataka kiwe huku wala kitwa chataka kiwe. Mwajua maana hakuna hadithi? Unajua maana kuwa hakuna hadithi? Ha? Usiogope kujibu. Wewe umekuja darasani kusudi upate elimu. Wajua maana kuwa hakuna hadithi? Maana yake huwezi kumwambia mtu sunna Mtume alikuwa kichwa akikiweka upande hunu au Mtume alikuwa kichwa akiweka upande hunu. Hakuna hadithi. Iliyoko ni kuwa Mtume alikisimama kwenye kichwa cha mwanamume, kilikuwa wapi? Kiwe kiwapo huku au huku. Kwa hiyo wewe mwenye kuswalia lile janaeza likiwekwa, uliza kichwa kiko wapi? Kiko huku, kifuate. Kichwa kiko wapi? Kiko huku, kifuate. Usiwe na haja ya kusumbua tena watu, hey, badilishani, weka kichwa huku. Na majaneza mengine mazito lishawekwa, bado geuzeni. He jamanini. Kwa hiyo sunna ni mume kusimamiwa kwenye kichwa chake, kichwa kiwe upande wote, we kifuate.
Na mke kusimamiwa ima kiunoni au kifuani, kichwa kiwe kokote. Sasa sisi wanadamu, kwa kuwa kuna wengine hawajali hilo la kuwa ameshakufa basi, lakini kulikuwa kuna wengine hawapendi kuonekana wakiwa hai, hawapendi wakionekana wakiwa, nazungumzia wanawake, niko katika kuzungumzia wanawake. Sayyidatuna Fatima, kijana cha Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam. Manake leo kuna wengine ukwambia hawataki haya hizi tusi za kwetu, ukwambia ataka zile zile tusi za Maka. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia zikanani kwenye tusi hizi, nataka tufahamu, Mtume alidirika tusi, watu ndo watumiao zile machera, naye akatumia. Lengo na madhumuni ni kitu kifaa cha kuweza kumpeleka maiti kaburini. Lakini Sayyidatuna Fatima baada ya kufa Mtume kwa miezi 6 alipata dhiki, alikuwa mgonjwa kabla hajafa, akawa na rafiki yake aitwa Asma binti Umais. Huyo Asma kipindi kama hichi alikuwa ameolewa na Sayyidina Abubakar, na huyo Asma alikuwa ni mke wake Jaafar bin Abi Talib. Jaafar bin Abi Talib na Ali bin Abi Talib ni mama mmoja baba mmoja. Jaafar at-Tayyar, Jaafar yule ambaye kwamba aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashbahta khalqi wa khuluqi ya Jaafar, umefanana na mimi kiumaumbile, umefanana na mimi kitabia. Ya salam. Ye Mtume amwambia wewe umfanana sana na mimi, na lazima wafanane sababu ni ibn ammi, ni mandugu. Babake Jaafar na babake Mtume swalla sallam ndio ndugu wawili, walikuwa baba mmoja mama mmoja. Jaafar alikufa katika Ghazwat Muta. Jaafar ni yule sahaba alokuja, alokuwa amekwenda Habasha, akaja mwaka wa 7 kama sikosei, baada ya fathi Khaybar, 6 7 hapo, baada ya kufutahiwa Khaybar. Ikamfikia hadi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aseme maneno haya, la adri aafrahu bi fathi Khaybar am biqudumi Jaafar, sijui nifurahie lipi, kwamba nimeiftahi Khaybar, nimeishika Khaybar, au kwa kufurahi kuwa ndugu yangu Jaafar amekuja kutoka Habasha. Fikiria mpaka Mtume ashindwa kukompea lipi la stahiki zaidi kufurahikiwa kupewa kipawa mbele, ni hili la kuwa Khaybar iliyokuwa ni ngome kubwa ya Mayahudi, sehemu ambayo ni strategia kubwa ya kivita Mayahudi kuupiga vita Uislamu, leo umeingia chini ya himaya ya Uislamu, au nifurahie kwa kuwa ndugu yangu tu amekuja. Fikiria alikuwa na nafasi gani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu Jaafar ndo alikuwa mke wake akiitwa Asma binti Umais. Huyu Asma binti Umais kwa kuwa alikuwa ameolewa na Jaafar bin Abi Talib na Fatima, Sayyidatuna Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ameolewa na Ali bin Abi Talib. Bila shaka hawa wanawake watakuwa ni nini? Marafiki, kwa sababu waume zao ni nani? Ndugu, baba na mama. Sasa ikawa rafiki yake wa karibu ni Asma binti Umais. Asma akawa yuenda sana kwa Sayyidatuna Fatima, lakini hapa hako na Jaafar. Hapa Asma ameolewa na nani? Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq radhiyallahu anhu. Asma akamwambia Fatima, mimi najua wewe ni mgonjwa, lakini kinachokuumiza wewe si ugonjwa, kuna dhiki fulani unayo, kuna stress ya kuumiza, na hakuna kitu kinaomaliza immunity ya mwanadamu kama stress. Hivi sasa kuna watu watakufa na hawajashikwa na korona kwa kuiogopa korona. Siku zote waambiwa Wewe utakuwa ni mgonjwa wakati unapokuwa wauogopa ugonjwa. Unajua kuogopa ugonjwa ni ugonjwa? Kuogopa ugonjwa ni ugonjwa. Na hakuna kitu kinachoinua vitamini katika mwanadamu kama kujihisi yeye ni mzima. Unapojihisi wewe ni mzima, hata kama una maradhi hujisikii, mimi niko sawa. Sasa Asma amwambie Sayyidatuna Fatima, wewe kweli ni mgonjwa, lakini kuna kitu cha kuzidisha maradhi. Ni kitu gani hicho? Najua hakuna maradhi mengi mabaya kama maradhi ya kisaikolojia. Hivi leo watu wengi wameathirika kisaikolojia kuzidi haya, kuliko haya maradhi yaloingia. Nasallallahu salamata wal afia. Na katika jambo ambalo kwamba tunataka tuwe na itikadi nalo, stress hazibadilishi matokeo. Dhiki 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 ndo hakuna corona. Hamu wewe haziliki, ndo umekuwa umeifanya corona hakuna. Nakumbuka wakati wa Hitler, nafikiri wengi tumesoma historia ya Hitler. Hitler alikuwa na wanajeshi watatu walimwendea kinyume. Walipomwendea kinyume, Hitler akaamrisha wafungwe kila mahala, kila mmoja sehemu yake, alafu watiliwe pipe. Pipe kama ile itakuwa ikitoa moshi kwa mbali na maji yakitona, tup tup tup, drop ya maji. Akawaita Hitler wale wanajeshi akamwambia, mimi sitowaua kwa kuwapiga rasasi wala kwa kuwakata upanga, lakini nitawacha mufe na gesi ya sumu. Hii gesi ya sumu ambayo kwamba itakuwa ikiingia kwenu nyinyi ndio itakaiwamalize malize. Wale wakaekewa. Baada ya siku 6 wawili wakaonekana wamekufa na mmoja bado hali yake mzima. Akaulizwa yule ambaye kuwa ni mzima, kwa nini wewe wenzako wamefariki wewe hukufa? Akasema, mimi siamini kama hii gesi huu moshi ni wa sumu. Wale wawili walikufa na moshi si wa sumu, moshi wa kawaida wamewekewa, lakini ile sisi huwa wana moshi wa sumu, moshi wa sumu, moshi wa sumu. Kweli nao wakafa. Ile hamu wakajikosesha vitamini katika mwili wao, wale wakenda. Na nyinyi angalieni, wengi wa babaikao ni matajiri katika maradhi haya. Sisi maskini hatuna hata uwezo wa kwenda kununua zakula, lakini Mungu huko inshallah. Maadamu yeye amesema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi, Mungu atajua namna ya kuturuzuku. Lakini matajiri wallahi sasa hivi hawana raha, dhiki ziwapete, hamu walo. Mimi nawaambia haya, sipigi fali wala siapizi, lakini kuna watu walikuwa hawana maradhi ya presha yatawapata sasa. Kuna watu walikuwa hawana maradhi ya sukari yatawapata sasa, kwa ajili hakuna maradhi mabaya kama maradhi ya kinini? Saikolojia. Na Kenya imeshaingia. Sasa kiwa Kenya imeshaingia utakwenda wawe? Kumeingia kwenye nchi ambazo zimeendelea. Nchi zimeendelea na umefika huku kwetu. Je, twastahiki kubabaika? La. Twastahiki kuwa na wayo wayo? La. Twastahiki kuwa na tahadhari tu. Lakini kubabaika, babaiko halileti natija, halijabadilisha, halibadilishi matokeo. Tahadhari kweli hubadilisha matokeo, lakini kubabaika, wewe hamuka, wewe hulali, huli, hunwi, haileti changing zozote. Kwa hiyo Asma amuuliza Sayyidatuna Fatima, wasiwasi wako ni nini?
Tatizo lako ni nini? Amwambia, mimi nimeishi siku zote niloishi, wanaume hawanijui ni mrefu au ni mfupi, ni mwembamba au ni mnene, lakini nikifa nitatiwa kwenye machera. Huyu yuwaogopa kujulikana urefu wake, wembamba wake, unene wake, ufupi wake baada ya kufa. Leo tuwaulize mamama zetu, leo tuwaulize maukhti zetu, leo tuwaulize wake zetu, leo tuwaulize mabinti zetu. Yuko binti, yuko ukhti, yuko mke, yuko mama, hajulikani kimo chake, hajulikani urefu wake, hajulikani ufupi wake. Utasikia watu wakinena fulani, angalia, wengine wamepewa mpaka na maina, ngamia, tiga, wengine ngulu wa kifaru, wengine ngulu wa kiboko, wengine kuku wa Kilifi. Yeye kuku wa Kilifi, kuku wa Kilifi lenye ziguu zifupi. Kuna wanawake mbeu. Sasa angalia hiyo kuku wa Kilifi hiyo. Sisi huita zibinda. Kuna kuku itazibinda, ziguu zao wazifupi. Maana wewe huoni hata miguu muona henda tule kuku. Sasa kuna watu pia mbeu namna hiyo. Subhanallah. Mwanamke fikra yake asijulikane hajmu yake, tumbavu lake baada ya kufa. Yeo wanawake huitangaza wao wakaliko hai. Subhanallah. Angalia tofauti ya haya namna gani ilivyokuwa na haya namna gani ilivyo. Asma bint Umaisi akamwambia, ikiwa tatizo lako ni hilo, faqarri aina, chembecho lugha ya sasa, tuliza boli, usibabaike, si kwako hiyo. Suluhisho mimi ninalo. Suluhisho gani? Amwambia, mimi nilipokuwa nimeolewa na Jaafar nilikwenda Habasha. Kule Habasha nimeona katika mazishi yao wanatumia nash, tusi ambayo juu imefinikwa. Nitamwikuitia sarmala fundi mbao akutengezee nash ya mfiniko, wewe ukitiwa ndani hakuna mwanamume atakaye kukuona. Ndio wa kwanza aloweka mpangilio wa kuzikwa kwenye janaiza la mfiniko. Mimi na wewe twaja twasema sunna ni machera. Mimi na wewe na Nana Fatima, upe amfahamu wa Mtume? Upi mwenye shida na ihtimamu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni mimi au ni yeye? Yeye Fatima hajui kwamba muhimu ni hii janaiza, hii machera. Wengine watumia vitu kiasi ambao kwamba haipendezi. Kwa hiyo janaiza ndio lizungumziwalo, lakini makusudio ni yule aliyomo ndani ya janaiza. Kwa nini lizungumziwe janaiza na silo lizikwalo? Kwa kuonesha wewe ukisha kutoka roho uishio nao hawakutambui tena. Mimi na wewe tukisha kutoka roho, ulikuwa raisi, ulikuwa mbunge, ulikuwa waziri, ulikuwa prime minister, ulikuwa kamanda wa jeshi, ulikuwa mtu wa kawaida, ulikuwa prisoner sijui huyo prison, umefungwa, mfungwa, nyote ina leno limekuwa kamili. Janaiza, janaiza, maiti, maiti. Maiti iko wapi? Janarali. Haulizwi tena. Mheshimiwa uko wapi? Hakuna tena mheshimiwa. Eteni tusi hiyo, eteni janaeza. Subhanallah, kwisha. Sasa hapo kazi. Kwa hiyo tunapozungumzia janaeza, sababu ya kuizungumza janaeza ni kwamba aliyomo ndani ya janaeza hana tena kima kwa waliokuwa wamekiishi na yeye. Sasa kima chake kama alikuwa na mema ni kwa Mola wake, lakini kwetu sisi khalas, yamenuka kwisa.
Yale mazuri aliyoyafanya yatabaki yakizungumzwa, yale mabaya yalikuwa yakifanywa yatabaki kushukuriwa, alhamdulillah, ameondoka, si haba, hatuna tena balaa mtaani, hakuna tena fujo mtaani, hakuna tena fujo nyumbani, hakuna tena fujo muini, hakuna tena ujeuri nchini, hakuna tena dhulma nchini. Maana hii ndio hali itakayokuwa kwa kila mwanadamu akiondoka. Kuna watakao kusema hakuna tena uadilifu, ameondoka alikuwa akisimamia uadilifu. Na kuna watakao kusema hakuna tena dhulma, ameondoka alikuwa akidhulumu. Fakhtar li nafsika, kila mmoja ajitaulie wataka kuzungumzwa nini. Ni mimi na wewe twajikretia karia, hutengezewi karia, wajitengezea wewe mwenyewe. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, man amila salihan falinafsi, ukifanya mazuri wajifanyia mwenyewe. Waman asaa, ukimkosea mtu fa alaiha, wajifanyia mwenyewe, hukumkosea yeye. Ukimvundia mtu heshima umejivundia wewe. Ukimheshimu mtu umejiheshimu wewe. Na hapa katika mlango kama hunu tutazungumzia mambo yanayohusiana na Muislamu kabla ya kufa na mambo yanayohusiana na Muislamu wakati tukihisi yuwafa, na mambo ambayo kwamba yatahusiana baada ya kufa kutokamana na masala ya kumwandaa yule maiti na namna gani yatakiwa, mambo gani yatakiwa tumfanyie. Kitu cha kwanza, al-istidadu lilmaut. Ni lazima kwa kila mwanadamu awe na maandalizi, kwa kuwa mimi sio nitakufa, mimi nafa. Wajua tatizo lilioko, mimi nitakufa, lakini kama ilikuwa mimi nafa, wakati nataka kumdhulumu mtu mimi nafa, nataka nife na mimi nadhulumu. Wakati nataka kumtukana mtu mimi nafa, nataka nife mimi natukana, lakini mimi nitakufa wate mwanzo ni mdhulumu, kisha baadaye Lao tungekuwa mauti twayasimamisha nasba ayunina, tukaikea frame mbele ya macho yetu, kila sawe waona mimi nafa, sio mimi nitakufa, yataweza kutukinga na mambo mengi sana. Mauti mufarakatu ruhi liljasad, ni roho kutoka kwenye mwili. Roho ni roho itoke kwenye mwili, ndio yaitwa mauti. Fulani amekufa, maana yake roho yake imeepukana na mwili wake. Na mwanadamu ni roho, si mwili. Wewe ni hii roho yako. Na mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuweta katika uhai kama hunu kujiandalia kwa uhai ambao kwamba ndio uliolengwa, nao ni uhai wa siku ya Kiyama. Huu uhai huu sio makusudiwa, hii ni transit, lakini huko uendako umeletwa hapa ili uchague wewe wataka nini, wataka uishi vipi baadaye. Kuna wengi usahau wakaona maisha ni haya haya tu, wakawa watajifanyia watakialo, ndipo pale wakasema ya laitana nuraddu, twatamani turudishwe. Kwani nyinyi hamukuweko? Hatukujua kwamba kumbe baada ya kuondoka hapa, a inna lamabuthuna khalqan jadida, tutafufuliwa tena viumbe upya, lakini si viumbe vya kufanya ibada, ni viumbe vya kulipwa kwa matendo tuliyoyafanya. Sasa ni kufanya, sio kulipwa.
Baadaye tutafufuliwa, ni kulipwa, sio kufanya. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea kwamba wale ambao hawakufanya watakuwa wakisema rabbi rji'uni. Na ndio katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin. Kwa nini usiniongezee basi hata mwaka? Kwa nini usiniongezee hata siku mbili? Hizi siku mbili wataka kula we? Wataka kulala? Wataka kutawala? Wataka upewe tena prime minister au rais au bunge au governor au deputy au ha. Fa asaddaq, nifanye mema, ndo maana yake. Fa asaddaq, nifanye mema. Wa akum min salihin, niwe katika waja wema. Maanake nimeona hapa hakuna kitakachokukufaa ila wema. Lakini hakika walan yuakhir Allahu nafsan, hakuna anayecheleweshwa, hakuna anayepewa time, hakuna anayeongezewa, hakuna extend. Si visa kuwa imekwisha ukaongezewa, hii visa hii kikoma. La yastaqdimuna sa'atan wala yastakhirun, haichelewi tangulizwi wala haicheleweshwi, yaja kwa time. Subhanallah. Kwa hiyo alojiandaa na safari kama hini, huyo ndio alofaulu. Na ndio Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq akawa husema ajibtu liman dakhala al-bahra bighairi safinatin kaifa la yaghriq. Ikiwa mimi nashangaa anaingia baharini bila kutumia chombo. Uone mtu mefika feri aseme mimi nenda zangu upande wa pili, ngoja feri, mimi nitakwenda hivyo hivyo, na hajui kuogelea. Mwatarajia jambo gani mtu kama huyo? Ah, kuzama. Kosa la nani? Kumbe uzama, kwani wewe ni samaki? Sasa asema wa ajibtu liman yadkhul alqabra bighairi zadin kaifa la yahlik. Nashangaa vipi mtu ataingia kaburini pasina zawadi, vipi asiangamie mtu kama huyo? Na Mwenyezi Mungu kitambo alituambia watazawadu, bebeni zawadi. Nini? Simu, laptop, magari, nyumba, nguo nzuri nzuri. Ya Rabbi, zawadi gani tubebe? Akatuambia fa inna khaira zadi attaqwa. Zawadi bora ya kuwa wewe watakiwa uibebe ni uogopaji wako kumwogopa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, sio kuogopa corona. Kama ogopa corona, natija ya corona ni kufanya nini? Nkuua. Ndio natija yake kubwa. Jambo lake kubwa corona, mwisho wake ni kufanya nini? Ufe. Lakini suala, umeiogopa corona na umekufa, umekwenda na nini huko? Utakwenda kumuelezea nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sikujua ya Rabbi kama itanipata. Hukujua utakufa? Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Popote mutakapokuwepo mauti yatawakuta. Na leo watu kwa kuyakimbia mauti wamekwenda kuyapata haraka. Na mimi siku zote huwapa mfano hunu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoyazungumza mauti alisema, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mauti yaja kutoka Nairobi. Wewe alikuwa unataka kama uyakimbie uende upande gani? Huko. Sasa wewe nda huko huko tena umeemeza na mauti yaja. Ni haraka kuyapata.
Ukitaka kumuua afa haraka ni ule aogopa mauti haraka. So Mwenyezi Mungu asema fa innahu mulaqikum. Mulaqa ni kitu kukutana face to face. Yaani wewe akikimbia nacho chaja kwa mbele yako. Wajua kama ilikuwa cha kufukuza ungesema wire anipate. Lakini sasa wewe kila ukikimbia yeye uko kwa mbele yako. Utakuwa wewe akimbilia. Ukitaka usife haraka usiogope mauti. Ukitaka kufa haraka yaogope, kwa sababu mulaqikum, waenda kuyakutana nayo face to face. Subhanallah. Kwa nini uogope mauti? Una mabaya hayana dawa, nina machafu hayasafishiki, mlilie yeye. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu jamanini ni Mwenyezi Mungu. Mola wetu ni mtamu, Mola wetu ni mzuri, Mola wetu ni mrahimu. Wewe ushaona mtu ajiwe na watu wawili, mmoja amemkosea siku zote na mmoja hajamkosea, amfurahia yule alomkosea. Ushawahi kusikia hiyo? Yaani wewe kuna wageni wawili wamekuja kwako, mmoja hajawahi kukosea, mmoja amekukosea sana, kila aina ya makosa. Utamfurahikia upi katika hawa wawili? Ambaye hajakukosea. Kwa Mungu ni kinyume. Yule alomkosea ndo Mungu ampenda sana. Si kwa Mungu apenda kukosewa, Mungu apenda kurejelewa. Kwamba si amenikosea lakini sasa amerudi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atupigia mfano, asema wallahi lallahu, Mwenyezi Mungu afrahu, hufurahi sana bitaubati abdihi, anapomja wake anapokuwa amemkosea sana Mola wake akatubia, furaha yake zaidi ya kitu gani? Akasema min ahadikum, kuliko mmoja wenu alopoteza ngamia wake fi falatin, katika desert, faalima annahu halikun, mpaka yule alopoteza ngamia, ngamia huyo ni kipando chake, ngamia huyo juu yake kuna chakula chake, ngamia huyo juu yake kuna maji yake. Yani wewe ndo umemtwesha kila kitu, umembebesha kila kitu yule ngamia. Kupotea ngamia ndo kumepotea chakula, ndo kumepotea maji, ndo kumepotea kitu chakula, sehemu ya kulalia, na uko kwenye desert. Na si desert haya yetu ya kwenda kupiga picha, wajua yatoka wapi? Desert huyui mashariki ni wapi, wala magharibi ni wapi. Ukajua tu kwamba mimi nimeangamia. Mimi nakumbuka 1999 tulipokwenda hija tulipita Rubuul Khali. Kama kuna mtu ameishi Arabuni ajua maana ya ukisema Rubuul Khali. Yaani robo ya ardhi haikaliwi na kitu, khali, haina chochote, ni desert. Yaani tumetembea na gari Land Cruiser siku tatu. Wewe kila ukiangalia huku ona mbingu zimeshuka, ukiangalia usiku simama gari kidogo watu wakapumua. Yaani usiku watu ndio hutembea sana kwa kutumia nyota. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, wanatumia nyota. Male madereva unaona enda kisha kiangalia, hey, hii ndio itatupeleka mahala fulani. Siku tatu we yale maji huna kuzuia kiu tu kidogo, upate waogopa, manake mweza mkapotea, mara usikia tu habari kwamba kuna gari siku mbili imepotea haijaonekana. Sasa yule bwana akishtuka ngamia hako, melala asubuhi kishtuka ngamia hako. Hanta kwenda wapi mimi yuwa hili? Basi kasalimu amri kwa Mwenyezi Mungu kwamba khalas mimi hufa. Wajua saa ingine kuna mahala ukajua tu hapa kwa takana miracle ya kinguvu ndo uweze kufanya nini? Kutoboa. Akajua mimi khalas mwenye kuangamia. Kafunga mato, kifungua ngamia amemsimamia matoni. Huyo ametoka wapi ngamia huyo? Hebu wewe msawirisha furaha yako, utamshukuru Mungu kivipi?
Utasema neno gani uone umemshukuru Mungu? Basi huyu bwana aliinua mikono akasema maneno haya, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, wewe ndiye mja wangu na mimi ndiye Mola wako. Mtume asemaje? Akhtaa min shiddati alfarah, ile furaha ilivyomshika basi alikosea, manake hata hayo yanenalo hakukusudia yale maneno, lakini ni ile furaha. Sasa ikiwa mtu ameweza kufikwa na furaha akafikia namna hii, Mtume watusawirishia na ni zaidi ya haya kwamba Mwenyezi Mungu yuwafurahi zaidi unapokuona wewe umekubali una makosa na umerudi kwake. Kitu akitakacho ni kimoja tu, ukweli tu, kweli tu kwamba ya Rab, nimekukosea sana, ya Rabbi, natubu kwako wewe, narudi kwako wewe, ya Rabbi, nitakabalie toba yangu. Na usidhanie kwamba umeomba msamaha Mungu hakukutakabalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema asirudi mmoja wenu kwa Mola wake illa wa huwa hasanu dhanni bihi, illa dhania dhana njema kwamba mimi ni mwenye kukubaliwa. Asiseme mimi Mungu bwana hata nikafanya hanikubali tena. Kwa nini? Kuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa na wanted wauawe hata kama wameshika Alkaba. Wajua kuanzia zamani hata mtu kiwa na makosa gani, lakini akishika ile Alkaba kama kwamba sasa hafai tena kufanya nini? Kuuawa, hafai kufanywa baya, huyo amesalimu amri. Maanake kuna watu waovu hata Alkaba hawaikubali. Kwa hiyo anapokuja kushika Alkaba kwamba mimi nimekubali kufanya nini? Kutubia. Mtume akasema huyu hata akashika Alkaba uwa yeye. Kuna zaidi. Lakini walipotaka msamaha wakakubaliwa. Mmoja ni Ikrima, akaja akaombewa msamaha na Mtume akamkubali. Na Mtume swalla sallam akawaambia maswahaba, yakdumu alaikum Ikrima, atakuja kwenu nyinyi Ikrima kutoka Maka. Kwa hiyo akija, fala tasubbu al-amwata fatudhil ahyaa, musitaje tena walokufa mukawaudhi walokuwa hai. Wa maana musimtaje tena Abu Jahli kwa kutunga hisia za mtoto wake Ikrima. Huyu ni mtu alikuwa ameamrishwa afanywe nini? Auawe. Lakini aliporudi kwa Mola wake akaomba msamaha, ikawa babake asitukanwe kwa ajili yake yeye. Mimi na wewe alhamdulillah, sura kuwa tuna mabaya, lakini hatujafikia mabaya ya kuambiwa tuuawe mpaka hata tukishika Alkaba. Lakini yatupungua ukweli aliokuwa nao Ikrima. Khalid bin al-Walid ambao leo twamuita Saifullah, Mtume alimuita Saifullah. Huyu Khalid bin al-Walid aliua watu kwenye vita vya Uhud kweli kweli, aliua Waislamu kisawa sawa. Alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi kweli nikisilimu Mungu atanitakabalia, mimi nimewaua ya Rasulullah Waislamu kisawa sawa. Akamwambia, innal islama yajubu ma qabla, Uislamu utafuta kila kitu. Akasilimu, fahasuna islamahu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kwetu sisi ukweli wa kutaka msamaha. Wakati wowote wewe umejihisi, huna wakati maalumu, wakati wowote zungumza na yeye atakusikia. Ya Rab, laqad adhnabtu laqad tubtu. Ibilisi alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, la aghwiyannahum ma damat arwahuhum fi ajsadihim, nitawapoteza na apa kwa utukufu wako nitakuwa nikiwapoteza hawa wanadamu maadamu roho zao ziko milini mwao. Sikiza Mwenyezi Mungu naye alimwambiaje?
La astaghfiranna lahum madamu yastaghfiruni, na mimi nitawasamehe madamu hawataka. Wepoteza, lakini anayeomba msamaha mimi nitamkubalia. Subhanallah. Kwa hiyo ni mimi na wewe tusimkubalie uibilisi kwa kumfurahisha alitakalo. Nafasi bado tunayo. Na subhanallah, jua likishikwa kisha likiachwa hung'ara zaidi, au sio? Umeangalia ule mwezi ukishikwa ukipatwa kisha mara ukawachwa, mwanga wake huwa ni mwingi kabla ya kushikwa. Na wewe ulipokuwa uko sawa sawa, mara ukapotea, ukirudi, himma katika taa huwa nini? Ya nguvu zaidi, very strong. Usikate tamaa, wala usifikirie nyuma nilifanya nini. Fikiria mimi nina Mungu mkubwa, hashindwi. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Angalia anavyotuzungumzia sisi kwa lugha tamu, kwa lugha nzuri, kwa lugha laini. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Tufanye nini tujiue? Tufanye nini tujiponde? Tufanye nini tujirushe kwenye majabali? La taqnatu min rahmatillah. Ya salam. Qul ya ibadi, sema wewe Muhammad uambie ya ibadi. Kwanza amekubali kwamba sisi waja wake. Wangapi wakikosea mtu kitu cha kwanza hukwambia mimi bwana hata si babako kamwe wewe. La haula wala quwwata illa billah. Mimi si mume wako kamwe wewe. Mimi si mke wako kamwe wewe. Makosa. Wewe yula makosa ulomfanyia Mola wako makubwa makubwa akwambia qul ya ibadi, waja wangu. Waja hawa wana sifa gani waitao waja wako? Wainuka wakaswali tahajjudi usiku? Je, hawa ni wale waja wa billaili hum yastaghfirun? Ni wale amman yaknutu? Nena ile aya, ana al-laili sajidan wa qa'ima, amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima. Je, ni katika waja hawa? Mekatikiwa yeye subuhi usiku ibada? Ha, sio. Je, katika hawa waja hawa ni katika wale innal ladhina, wale Mwenyezi Mungu alosema almu'minina walmu'minati walmuslimina innal muslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati walqanitina walqanitati wasabirina wasabirati walkhashiina ni hawa? Hala, ni waja gani basi? Alladhina asrafu. Wajua maana israfu? Israfu ni kufanya kitu zaidi ya kilikuwa kitakiwavo. Yaani alikuwa hanui tembo, howea. Wajua maana kowea? Howea kwenye tembo. Wajua kowea? Yaani huoga kwenye tembo. Kuna watu hunwa tule tembo, lakini kuna wengine huoga haswa kwenye tembo. Yaani namkuta mtu mpaka amelala yeye bado ongeza moja. Jana nimeona klipu, jamaa ameingia kunwa pombe, ule amempa pombe, alompa akachemua, akamwambia sitaki tena. Ogopa corona. Mwenyezi Mungu asema asrafu, sio kwa alikizini siri, alikizanya haswa, alikijiuza, alikijitangazia, sio alikijepa kwa siri. Jizi kubwa, mpaka magazeti, mpaka zituo za habari. Mungu azungumza na hawa, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa. Nani wewe anayekukatisha tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu? Man hadha? Rahmati wasi'at kulla shay. Yeye ndiye anayesema sabaqat rahmati ghadabi, rehema yangu ni nyingi kuliko hasira zangu. Hasira zangu mimi huja kwa yule ambaye hataki kujirehemu ya mwenyewe. Man la yarham la yurham. Ikiwa wewe mwenyewe hujisikitikia, usilaumu ukiwa hukusikitikiwa. Jisikitikie, utasikitikiwa. Lakini kuwa na yakini kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yahliku fillahi illa halik, haangamii ila alojitakia mwenyewe maangamivu, kwa sababu hakuna alokwenda kwa Mwenyezi Mungu. Nitajieni mmoja alokwenda kwa Mungu akakataliwa.
Hakuna kuanzia Mungu aumbe dunia mpaka itasimama akhira kwamba kuna mja alisimama kwenye mlango wa Mungu akakatazwa. Na hii ndio iliyomfanya al-Imam Al-Hasan Al-Basri ajue utukufu wa Mungu ni kiasi gani. Alipita al-Imam yuenda msikitini, al-Imam Al-Hasan Al-Basri akamwona mama yeye amefungua mlango, amemtoa mtoto wake wa miaka 3. Toka kwenda zako, sikutaki. Mtoto yualia, ma nifungulia. Mama al-Imam akaangalia, akaketi akaangalia ile sinema, mtoto na mama. Kijana akalia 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 akalia, muda wa saa kijana hulia tu. Mwisho wa kwisa mama akamfungulia, akasema subhanallah, subhanallah, wallahi mja ni yeye mwenyewe huchoka tu kusimama mlango wa Mola wake. Ikiwa mama ameweza kumfungulia mwanawe, Mungu hashindwi. Lallahu arhamu bikum min hadhihi biwaladiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa mfano katika ima ni katika Umratul Qadha au ni katika Fathi Makka. Mama alitoka kwenye khaima kwenda kutafuta maji, akamwata mtoto wake. Yule mtoto akawa yualia sana ndani ya ile khema. Sahaba mmoja akaingia kwenye ile khema kusikia mtoto yualia, akaangalia hakuna mtu, akamtukua yule mtoto. Liman hadha alsabi, huyu mtoto wa nani? Watu wote wakatoka kwenye mahaima waangalia. Na mtume naye ametoka sallallahu alaihi wasallam, watu wote watazama. Mtoto yualia, watu watazama. Mara akaonekana mwanamke hupasua swafu, hurarua, yuaja mbio. Akija akamrukia yule mwana, akamshika, akamkumbatia, naye ulia na mwanangu, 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 tena yua tena wale mamama. Mama yule mwenye sikitiko na mtoto wake huwa vipi? Akija akaambia mwanao ulia kuanzia saa hiyo, ah, mwanangu maskini mwanangu. Wengine mwate aliyederea mno nalo hilo. Kuna mamama ana roho ngumu, lakini kuna mama kwenye simu tu akisikia ali anini mtoto wangu, ashakosa raha. Yaani hataki yule mtoto wake hata anene mara moja, hataki. Lakini kuna mamama lia hapo, ntamani kusikia usikia tu kijana ulia paka kapasuka, yeye nataka nikuone pande mbili. Wako mamama hao. Na dalili kuta mama enda harusini, meti ya masponji kwenye mawele, kwenye mabubu, ili maziwa yasiingie kwenye kanzu. Hesi uketi au maziwa yaingie kwenye tumbo la mwanao. Hela mama, una kijana wa miezi miwili miezi mitatu wa kwenda mahala oh. Jamanini, kuna mamama maadui. Harusi hiyo, harusi hiyo muhimu gani? Harusi ya nani? Hata kama mamako uolewa usende, keti unyonyeshe. Sasa watu wakashangaa yule mama alivyomkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akataka kutuma message hapo, akamwambia araaitum anna hadhihi tarihatun waladuha fi nar, hebu nipeni nami habari, mwaona huyu aweza kwenda kumtia mtoto wake ndani ya moto? Swala hilo, sura alivyomshika akamkumbatia na lile shaki na kile kilio cha mama alokuwa akilia, kweli nyinyi mwaweza kuona kwamba huyu mama aweza kumtia mtoto wake ndani ya moto? Masahaba wote wakashangaa. Haikubaliki ya Rasulullah, haiwezekani. Huyu ana kite, huyu ana sikitiko, huyu ana mapenzi, huyu ana atfi juu ya mtoto wake, vipi ataweza kumtia motoni? Kwa hiyo mumuona huyu mama mpenda sana mtoto wake. Sikilizeni, wallahi mtume hapa, wallahi sikiliza na wewe, mtume hapa, wallahi lallahu, Mwenyezi Mungu arhamu bikum min hadhihi biwaladiha, Mwenyezi Mungu ana sikitiko zaidi kwenu nyinyi kuliko huyu mama anavyomsikitikia mtoto wake. Lakini ni sisi wenyewe tu tunataka kujitia motoni, lakini Mungu atusikitikia sana. Na wewe angalia, milango ya tauba ni mingi sana. Mwenye kufanya hili ufutiwa dhambi, mwenye kufanya hili ufutiwa dhambi. Sasa wewe hukufutiwa, ni maana ni wewe umekuwa hutaki kufutiwa au ni Mungu amekataa kukufutia? Ni milango mingapi tumewekewa ya kufutia futia futia madhambi? Fanya hili ufuta dhambi, ukitawadha, ukitoka na udhu ufuta. Yo, siku hizi kuna watu mashallah hawakosi udhu kwa sababu ya corona.
Sasa hiyo corona ukiangalia udhu ndio suluhisho, kuosha mikono, manake corona kupata kwa mikono, kwa pua, kwa mdomo, mashikio, zote hizi sisi tumewekewa kuosha. Mambo yanao wao wasoiwa kutawadha. Subhanallah. Hewe jitahidi kila mahala, ukienda zako sokoni kuzanya papa na udhu, ukitoka tawadha, kwenda kuzanya lotion tawadha, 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 za zote tia udhu, hata jadidisha udhu tu, za zote thawabu, na pia utakuwa ni kinga kujikinga na corona. Natuambia tuweke zile sabuni, si tumewekewa udhu mbora zaidi. Udhu mbora zaidi kushinda hizo sabuni zao. Hiyo sabuni hiyo kama haina corona. Hiyo sabuni una hakika kwa haina corona? Pengine imedarwa na mwenye corona hiyo sabuni, pengine imetufiwa mate na mwenye corona. Fadhali mai mferejini, bismillah, yallah. Anasema kuanzia kesho feri watazijepa jamaa. Watakwenda nazo. Wao wangeka daraja ya mbao angalao sasa yao wavukao wapite. Sasa kwa maferi utawaambia watu wasikusanyike? Na pale utafikiri ni dipu. Wajua dipu ile ya ng'ombe? Subhanallah. Mungu awasalimu salama, manake pale kile puka pale baba. Hey. Na wote maskini waliovuka uferi. Kama kweli serikali yataka suluhisho, wangetengeza hata kama mferi ya mapipa, ni briji ya mapipa, watu watembee kwa miguu mpaka upande wa pili. Hakuna msongamano. Kukiwa kuna ndege sijui ilo meli lataka kupita, waitanue kisha rudisha, funga, watu endelee. Lakini mambo haya ya kuweka sabuni, ati sabuni mtu ndo anao akija pale ndo amepiga chafi hapo cha, watu wataruka kama hey, ya musallim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu jamanini, wallahi anasikitiko sana na sisi, lakini sisi wenyewe hatujisikitikii. Al-istidadu lilmaut ni kujiandalia na mauti. Na haya mauti hayakuwekwa ni adhabu. Da. Mauti yamewekwa ni maghnam, ili ule mja mwema aone kwamba nimefanya naenda kulipa malipo, na ule muovu apate kujijutia, sikufanya naenda kuadhibiwa. Na mauti ndiyo briji baina ya maisha ya duniani na baina ya maisha ya akhira. Na dunia ni mazraatul akhira, dunia ndio makulima. Hapa mahala pa kulima, akhira mahala pa kuvuna. Wala yazra'u shawk wala yahsudu shawk illa zari'uha, havuni miba ila alopanda miba. Ukipanda miba utavuna nini? Utavuna miba. Ukipanda mema utapanda mema. Nimalizie, nimewahi kukitoa hichi kisa lakini kwa kukumbushana. Kuna bwana mmoja alikuwa na mfanyikazi, ana akili sana huyu mfanyikazi. Ule bwana, ule mfanyikazi kila siku humwambia bosi, swali, sijali, Mungu karimu. Bosi, funga Ramadhani, Mungu karimu. Bosi, toa sadaka. Ule bosi akamwambia, bwana, hii shamba maraini nataka upande pishori. Nataka upande pishori. Mimi nenda zangu Faransa kutembea. Mchele uchukua muda gani? Akamwambia mchele kama miezi miwili au utakuwa tayari. Akamwambia basi tarudi baada ya miezi miwili. Ule bwana baada ya miezi miwili akirudi, aona mtele uliopandwa ni local. Tena ule local namba 0 dufu ule ni mtele gani? Ule wakula kushiba tu. Kwa kusema usione mmekudharau, tunene sijui kitumbo, manake ule ana tumbo ndo kana kitumbo. Sawa? Ule tajiri akija akawa mkali sana. We mpumbavu, we mjinga sana. Mimi nimekwambia panda pishori, umekwenda kupanda kitumbo. Akamwambia ni kweli, mimi nilipanda kitumbo, matarajio yangu kwamba Ikitoka itatoka ni mtele gani? Pishori. Sikujua kwamba ukipanda pishori hutoka, ukipanda kitumbo hutoka kitumbo. Mimi najua hata ukipanda kitumbo maadamu nia yako nzuri itatoka pishori. Akamwambia kumbe wewe ndio una akili mara 100. Haiwezekani bwana. Apandao pishori atavuna pishori, apandao kitumbo atavuna kitumbo. Akamwambia basi bosi wangu, ikiwa haiwezekani hapa duniani upande kitumbo uvune pishori, itawezekana kesho akhira? We ulewe, we ule Ramadhani, kisha huko ndio ukapate mema. Ule bwana akamwambia, kuanzia leo nimekuwa tahuri lillahi taala, na hili shamba ni lako, na asanta kwa mawaidha ulioweza kunipa mimi. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda maovu utavuna maovu. Ni sisi wenyewe tujichagulie. Mwenyezi Mungu atujalie haya mema tuyapandao, inshallah tuende tukayavune na yamebarikiwa, na asitujalie wenye kupanda maovu. Mwenyezi Mungu atukinge na janga hili lililotokea, atukinge sisi, atukinge na jamii, kila wale ambao kwamba ni wema na ni wazuri na si wabaya kwa Waislamu wala Uislamu, Mwenyezi Mungu awalinde na janga kama hili, na wale wawatakiao mabaya wanadamu wowote, yoyote aliyoko katika kuwatakia mabaya, Mwenyezi Mungu tumshtakia yeye ndo ayua la kumfanya. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.